Here today.
Taarifa hiyo utakuwa unaipata kwa kina mida ya saa 1 na saa 3 kutoka kwake Daniel Kariuki. Chama cha wamiliki wa baa pamoja na wanachama wa jumuiya ya wafanyabiashara katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, wamepinga baadhi ya mapendekezo yaliyomo katika mswada wa marekebisho ya udhibiti wa tumbaku mwaka 2024, wakisema kuwa baadhi ya mapendekezo hayo yataathiri vibaya biashara zao. Wakizungumza katika mji wa Ahero, wamiliki wa baa walisema kuwa kuongeza leseni mpya kutawalazimu baadhi yao kufunga biashara zao, hivyo kuna haja ya mapendekezo hayo kuondolewa. Miongoni mwa mapendekezo wanayoyapinga ni pamoja na kuanzishwa kwa leseni mpya, sheria ya umbali wa mita 100 kwa maeneo ya uuzaji wa tumbaku pamoja na marufuku ya tumbaku.
We feel that it has come with a bigger impact on us because, first of all, our members have not been involved in any public participation.
We are aware that most of our outlets, for you to start operating, you have to acquire like 17 licenses. So this one is an additional license. Additional licensing will increase the cost of doing business and create unnecessary bureaucracy and place further financial pressure on legitimate traders. Number three, the issue of 100-meter rule. I don't know where the government got this, because the proposed requirement is prohibiting tobacco sale within 100 meters of certain facilities, which of course is unrealistic and impossible to implement.
Ndio tamati ya mbiu ya KTN. Shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Aliyenisaidia katika lugha ya ishara ni Milson Randa, nami naitwa Davis Meria. Saa 1 kamili kwenye hasa KTN Leo utaungana naye Sam Amani. Kuwa na utazamaji mwema, kwaheri.